Ukija kukagua sehemu wanajenga, alafu kakuta hakuna wa mafundi, inakuwa ni ukaguzi wa ujenzi au
Wapo, ila tuliwashusha ili kwa sababu Okay.
wanatakiwa waendelee. Na ndio maana kipindi kile hatukuja kwa sababu kulikuwa hakuna kazi inayofanyika.
Okay. Basi
Tunataka kuona kazi.
Waambie mafundi waendelee tu, hawana shida. Waambie wapande juu waendelee na kazi.
Sisi lengo letu ni kuona kazi inafanyika.
Okay. Sawa sawa.
Aliambia watu wapande juu waendelee na kazi.
Waendelee na kazi.
Waambie watu wapande juu waendelee na kazi.
Kwa hapa napo kutakuwa na viti vya kama restaurant hapa na hapa. Kwa hiyo na maduka ya biashara yako hapo, lakini pia tutatengeneza sehemu kwa ajili ya swala. Kwa ajili ya swala wale Tutakuwa kuna hiyo hapo.
Okay. Sema maana yake mnakuwa na vyumba viwili.
Ya, lazima viwepo viwili.
Eh?
Tutawatenganisha wa kike na kiume. Lakini ni kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu tu. Kwa sababu wao wana special needs.
Wengine
Sisi Wakristo tunasali popote.
Ukifanya hivyo unatakiwa kuweka sehemu zote kwamba upande huu ni Wakristo, upande huu ni Waislamu. Kwa sababu asije akatokea mtu mbele ya safari huko. Kama mafundisho yetu yakibadilika tukaambiwa mnatakiwa muwe mnasali kila baada ya dakika 10.
Labda
Hapo uone utatengeneza ubaguzi kwamba watu fulani wamepewa nafasi ya kuabudu, watu fulani hawana.
Tusaidie kueleza hiyo. Kwa taratibu zote duniani wanawatreat Waislamu tu ndio, kwa sababu wao wanahitaji kufanya kutawaza na nini, kwa hiyo
Wale wengine si wanakuwa na chumba. Kuna mtu mwingine hapa anasubiri anasema ngoja nitafute sehemu ya faragha Ikiwepo na blaza huwa hatufanyi kwa sababu duniani wanafanya.
ya kusali.
Huwa tunafanya kwa sababu tumeliona jambo jema.
Sawa sawa.
Inawezekana duniani wenyewe wanatakiwa kuiga.
Okay. Sawa, tutachukua ushauri.
Mkiwa na space ile ya kwamba na watu fulani, yani kwa mfano kama mnazindua. Mheshimiwa Rais anakuja kusema bwana tumezindua hapa na nini, sehemu za ibada pia zipo. Wakristo na sehemu yao wakitaka kwenda kumwabudu Mungu wao katika faragha, na Waislamu wana sehemu yao kwenda kumwabudu Mungu wao. Unampata heshima.
Sawa sawa.
Lakini akisema hivyo kuna sehemu anasema labda kwa sababu unamtengenezea mitazamo isiyokuwa na.
Kwa hiyo tulisema zile boarding gates za kuondokea abiria watakuwa wanaondoka mlango wa kwanza ule pale, wa pili huu hapa, wa tatu uko pale.
Ile VIP mliongeza?
Ya, tuliongeza.
Na hizi ndio mashine hizi.
Hii ndio mashine. Kwa ndani.
Mbona wafungi?
Hii kuifunga ni siku moja. Kwa hiyo tunasubiri kwa sababu haitaki vumbi vumbi, tumalize kazi zote. Ni siku moja tu anafunga na inafanya kazi. Haihitaji.
Matarajio yangu ni kuona inafungwa watu wanafanya kazi.
Labda kama anaweza kutueleza. Huyu ni mmoja wapo wa mdau.
Salama, karibu. Tanzanite Experience. Tutakuwa tunauza gemstones, tuna duka kubwa na museum, Blue Plaza pale Clock Tower. So we are going to open, tutafungua duka hapa, tutakuwa tunauza mawe ya Tanzanite pamoja na jewelries and all accessories. Tanzanite Experience tuna maabara ambayo ina certify kuwa mawe yote ambayo yatauzwa ya Tanzanite kutoka kwenye duka letu ni halisi na yamepitishwa na gemologist ambao wanathibitisha kwamba haya mawe ni original.
Na mtu akinunua hapa maana yake hasumbuliwi.
Hasumbuliwi. Akinunua, mtu yote anayenunua mawe ya Tanzanite kwetu ama hereni ama cheni anapewa certificate kutoka Tanzanite, the Tanzanite Lab ambayo inakuwa ina certify kwamba ili jiwe ni original, karat ngapi, kuna cut, kuna Maabara iko Blue Plaza pale India Street karibia na Clock Tower, ndio tuna headquarters zetu pale.
Wao wanakuwa wapi?
Pale kuna museum pamoja na maabara.
Akinunua hapa yeye anapataje?
Hapa by the time stock imefika hapa inakuwa tayari imeshakuwa certified. Kwa hiyo mtu anaponunua anapewa certificate yake hapa na anapewa chochote ambacho amekinunua ikiwa na certificate tayari kwa ajili ya safari.
Asante.
Yes, asante sana.
Na huyu ni mwingine.
Ni mimi pia.
Sasa mbona umeweka mavyuma tena?
Hili ni duka lingine. Hapa ni duka la Safari in Style. Tutakuwa tunauza souvenirs, vitu ambavyo vimetengenezwa kwa Kiafrika. Kuanzia, kwa hiyo ili litakuwa linaitwa Safari in Style. Tutakuwa tunauza vitu vimetengenezwa kwa ladha ya Kiafrika, kuanzia nguo, hereni, na sio Tanzania tu, vitu vyote ambavyo vimetengenezwa kutokana na kazi za mikono za watu wa Afrika.
Sasa option uliona ni ya kuweka hii. Kwa hiyo usingetafuta grass, folding glass.
Ni design ambayo tumechagua kwa sasa, lakini hatujamaliza kama unavyoona mheshimiwa. So far bado tunafanya marekebisho. Kwa hiyo tunaamini by the 1st of September kila kitu kitakuwa tayari na kita kwenye chuma.
Kwa hapa. Hii.
Sawa. Ulikuwa ungependeleaje mheshimiwa?
Na lazima muende na standard ambazo zinafanana. Yaani mtu asione
Okay.
kwamba akifika pale kama vile ameingia, yaani nikifika huku naingia uzunguni, nikifika hapa naingia
Nimekuelewa.
Kibo, nikifika hapa naingia Sulu Swahilini.
Okay.
At least the standard has no, it's not supposed to be a gap yani sio kubwa.
Okay, kwa hiyo
Kwa kama hii hapa, it was much better kama ungetengeneza na folding glass au ile mlango, kwa sababu si mtu aingie.
Okay. Yes.
Yaani papa papa, ukifunga unafunga kioo, mtu anaona ni kioo.
Okay. Sawa.
Lakini ukifungua mtu anaweza akaingia akatoka.
Sawa mheshimiwa, nitafikisha.
Kwa kama hii ya kwako itakuwa ni yako peke yako.
Ndio.
Kule mbele kule wao jamaa wameweka mbao ya kwao peke yako. Yaani kama vitu vimetupiwa tupiwa hivi.
Okay, sawa. Kwa sababu we are the same, tunaziona mheshimiwa.
Sasa wenzetu si mnaziona?
Nitafikisha salamu. Asante.
Yenyewe ndio mtakiwa mje na standard ya kufanya kila vendor anakuja na follow kwamba sisi tunataka kigezo hiki.
Okay. Sawa.
Sasa wanasema huku kuna picha ya chuma, huku kuna
Tulishamwelekeza hiyo chuma, amesema ataificha ndani, itakuwa haionekani. Ataificha na mbao.
hata hawezi kuficha na mbao, ni story. Ushakuwa fundi wewe, wewe si engineer.
Sawa.
Unaficha ile mbao.
Hiyo nani yake amesema atasogeza, kwa hiyo itakuwa inajificha huko ndani.
Kwa kusogeza amepunguza nafasi ya mlango. Na sehemu ya watu kama kwenye duka wanatakiwa ku walk in comfortable na kutoka wakiwa.
Comfortable.
Nataka kuona ile sehemu ya VIP mliokuwa mmeongeza ile. Kulikuwa na vyumba vidogo kipindi kile.
Hii ndio walking in.
Ile ya kukaa ile. Ni hiyo tunataka kuiona.
Hatujaimaliza lakini tunaweza kukuonyesha.